Asante sana Laura kutoka Kisumu. Kutoka Kisumu tunakwenda katika kaunti ya Trans Nzoia ambapo viongozi wanawake katika kaunti hiyo wanalitaka bunge la kitaifa kuanzisha mchakato wa kupitisha sheria ya kuwapa wanawake nafasi za uongozi na uteuzi. Kwa mengi zaidi tunaungana na mwandishi wetu Collins Shitiabai ambaye anazungumza na baadhi ya viongozi hao wa kike.
Asante Babu, nimekupata kwa njia iliyo sawa kabisa hapa katika makao ya bunge la kaunti ya Trans Nzoia, ambapo viongozi wa wanawake katika eneo hili wanasema kwamba iwapo bunge la taifa halitapitisha ile sheria ya thuluthi tatu, basi huenda wengi wa wanawake wakakosa nafasi za uongozi na pia wengi wa wanawake wakakosa nafasi za kuweza kuteuliwa. Moja kwa moja ndaongea nao viongozi hao wanawake katika kaunti ya Trans Nzoia waweze kutuambia wao kama wanachama wa bunge la kaunti ya Trans Nzoia wameafikia malengo gani ili kuhakikisha kwamba wanawake pia wanapanda ngazi katika uongozi mbalimbali katika taifa hili. Hebu utuambie Mheshimiwa Ann, nyinyi kama wabunge katika bunge la kaunti ya Trans Nzoia mmeweza kuyafikia yapi ndiposa mnataka wenzenu wa bunge la kitaifa kuhakikisha kwamba pia wanapitiza ile sheria ya thuluthi tatu?
Yes.
Songea upande huu.
Asante. Asante sana Bwana Shitiabai. Kwa majina naitwa Ann Wanjiku. Mi ni mmoja wa wajumbe katika Trans Nzoia County Assembly. Na sisi katika kaunti yetu tuko nominated wanawake 12, na haswa nomination yetu ilikuja ili kuweza kuangazia mambo ambayo yanahusu kina mama. Na sisi katika assembly yetu kuna miswada ambayo tumeleta ya kusaidia kina mama, na mswada wa kwanza ulikuja ambao unahusu kuwapa wale watoto wadogo wadogo maziwa pia na uji ili waweze kukaa katika shule zile za chekechea, sababu tunajua vyema zile shule za chekechea zilikuwa devolved, kwa hivyo ziko katika serikali ya kaunti, na hivyo basi wale watoto walikuwa wengi wanaenda mbali. Tukahakikisha kwanza zile shule zimejengwa, pia tukahakikisha kuna mswada ambao unasema waweze kupewa maziwa na uji. Tunaifuatilia ule mswada uweze kuwekwa katika bajeti, lakini tayari umepita katika assembly. Vile vile tukawa na mswada ambapo tunataka hospitali yetu ambayo kidogo ni private, Mount Elgon, iweze kufanywa maternity wing, ambapo kutakuwa na mother and baby pale. Watoto wetu na akina mama watashughulikiwa pale na njia ambayo inafaa, kwa sababu tulipoenda kutembea katika hospitali yetu ya district ya county referral, tulipata ya kwamba ile ward ya maternity ilikuwa ni finye sana. Wale ambao walikuwa wanaenda kujifungua walikuwa wamejifinya sana. Kwa hivyo tukaona tukiweza pata ile Mount Elgon itakuwa ni bora zaidi, kwa vile wataweza kuhudumiwa vizuri.
Hebu tuambie Mheshimiwa, je, kuna usawa wa uongozi katika kaunti ya Trans Nzoia?
Nitasema ya kwamba tukija kwenye policies kuna usawa, lakini tukija katika ile actual representation, kaunti yetu ina challenges ambazo zinafanya kusiwe na ule usawa haswa. Kwa mfano tukija kwenye cabinet ya governor, alihakikisha ya kwamba katika ministers kuna watatu ambao ni wa kike, katika chief officer vile vile kuna watatu ambao ni wa kike, kwa hivyo akaachieve ile a third. Lakini kuna shida ambazo, kwa mfano mambo ya masomo, tunapata katika kaunti yetu kuna wale wasichana high rate ya dropout. Juzi kamati ya education ambayo pia naketi, tuliweza kwenda kwa kaunti nzima tukihudhuria zile vocational institutions ambazo zimeanzishwa na kaunti, na tukaangalia kwa jicho la ndani tukaona ya kwamba wanafunzi wengi pale ni wa kike, kwa sababu hao ni wale wanafunzi ambao walipata mimba za mapema, hivyo basi hawakuweza kuendelea na shule. Kwa hivyo kuna ule mzigo mkubwa ambao ingawa kuna usawa ndio katika ile ranki ya juu ya uongozi, but kule chini bado kuna wake wengi ambao wanafinyilia.
Okay, kwa sababu ya muda, swali langu la mwisho, je, tumeona bunge la kitaifa limeshindwa kupitiza ile sheria ya thuluthi tatu mara kwa mara. Wewe ungependa watumie mbinu gani ili sheria hiyo iweze kuafikiwa kulingana na katiba?
Asante sana. Kwa vile hili ni jambo ambalo si jambo la jinsia, ni jambo la katiba, na hii katiba tulipitiza wote na ni lazima tuweze kushughulikia hiyo ya third rule iweze kupita. Kwa hivyo namna ambavyo tunaweza ipitisha, lazima tuangazie makundi ya kina mama. Kwa mfano kama wanasema representation ni namna ambavyo ulifanyia chama kazi. Kuna yale makundi ambayo yako chini ya kina mama. Kwa mfano kuna mama wale wa soko ambao ni wengi sana, kuna wale wamama ambao wajasoma ambao ni wengi sana. Kwa hivyo hiyo mikakati ianzie chini.
Kama kila kundi la kina mama linaweza kukaa na liweze kuchagua mtu mmoja ambaye atawawakilisha, kisha waweze kumove hivyo hadi waende lile bunge la kitaifa. Lakini ni lazima tuweze kuhakikisha huu mswada umepita.
Kama ulivyosikia Babu na Mwanahamisi pale studioni, ni kwamba wanasema kwamba japo masuala ya uongozi imeweza kuafikiwa katika ngazi za juu katika kaunti ya Trans Nzoia, pia masuala ya watoto wasichana kusoma pia halijapatiwa kipaumbele kwa kupatia wale wasichana werevu kutoka jamaa maskini zile fedha za kuweza kuwawezesha kuendeleza masomo, pia haijazingatia thuluthi tatu. Hivyo basi wanataka vitengo mbalimbali pia kuzingatia thuluthi tatu wakati wanapeana msaada wa masomo katika kaunti ya Trans Nzoia na pia katika taifa la Kenya kwa ujumla. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai na kurejesha kwako Babu na Mwanahamisi pale studioni.